ELICO Foundation iko kwenye miradi mingi, lakini tumejikita leo katika mradi wa taka, na madhumuni yaliyotukusanyisha hapa sisi ni kuwajengea uwezo wajasiriamali kwenye mnyororo wa thamani wa taka. Ndio. Mnyororo wa thamani wa taka ni eneo ambalo linaweza kutengeneza faida kubwa sana ikiwa watu watawekeza kwa umakini ili kutengeneza faida za kwao binafsi, lakini na kwa kuleta maendeleo kwenye jamii, na hasa katika shughuli za kuhakikisha kwamba usafi unakuwa mzuri katika jiji letu la Dar es Salaam. Jiji la Dar es Salaam kama ilivyo dunia nzima, idadi ya watu inaongezeka kwa kasi kubwa sana, na kama idadi ya watu inaongezeka kwa kasi alafu uendelezaji wa miundombinu ya ukusanyaji na udhibiti wa taka bado sio mizuri, maana yake tutakuja kukuta kwamba tunatengeneza jiji ambalo usafi ni changamoto kwake.
Au hii foundation. Kikubwa sana ni elimu. Vijana wako mtaani wanatamani kufanya kazi lakini hawana elimu. Kwa sababu sisi tunafanya pia na shughuli za ukatili wa kijinsia kuhusu vijana, lakini kadri unavyoongea nao unawaona kabisa elimu hawana. Kwa hiyo nafikiri wakipatiwa elimu wanaweza wakajua nini cha kufanya.
Mafunzo haya yanaweza kunisaidia kiasi kikubwa kwa sababu kwanza yanaweza kuniongezea kile nilichonacho katika upande wa ujasiriamali, lakini vile vile jinsi ya utunzaji wa hizi taka, uhifadhi na vile vile kupata muunganiko na watu wengine tofauti. Tumekutana na watu wengi hapa na imani naweza kupata muunganiko mzuri katika kazi.